Akiwa jambo atafufuka leo. Mshangilie Bwana kwa makofi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii tafsiri yake ni nini? Ikiwa Mungu ameshaleta mafuta ndani yako, ukawahi kuombea mtu akapona, una sababu ya kuuliza. Amka nyumbani kwako, soma neno, simama na neno hilo, alafu muite Mungu, mwambie sasa, navaa nguvu zako maana naenda kazini, navaa nguvu zako maana naenda kuimba. Sauti hapa zilikuwa zinaharibiwa kwa sababu watu hawako tayari kuomba. Na kama hutaombea sauti yako, adui anapokuja kuharibu, ujue Mungu anajua, anaachilia, anakuja kuharibu. Kwa nini? Kwa sababu hujasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ndio hodi ya Mungu mama. Tulipokuwa tunafundishwa kule makanisani, mapadri na wachungaji na masista walikuwa wanajua kabisa hiyo ndio hodi ya Mungu. Na akasema usitutie majaribuni kwa yule nani? Yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu. Angalia pale pa kumkemea shetani pamekuwa pafupi, ili amekutambulisha kwamba ufalme wa Mungu ni wa kwake, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu ni wa kwako. Maana yake vyote ambavyo vimejazwa duniani ni mali ya Bwana. Shangilia Bwana kwa makofi yako. Akasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, kwa maana kila aombaye pokea. Nikawafundisha kipindi fulani, nikawaambia sasa ile sala ya Bwana ndio inataja habari ya baraka. Inasema utupe riziki zetu za kila siku. Sasa kama hujaomba riziki ya asubuhi, ukaja saa hizi ukasema Baba sijabarikiwa tangia wiki nzima, na kuuliza umesoma sala ya Bwana? Unasema sijapata nafasi, nimeingia tu na kuomba, Mungu wangu wa mbinguni, naomba uniangalie, naomba unione, naomba ufungue watoto wangu. Je, umepiga hodi kwa Bwana? Haya ni mafunuo ya Roho Mtakatifu, sio ya kisomo. Mafunuo ya Roho sio ya kisomo, sio ya kujifunza. Ndio maana wengi tumeharibu huduma, kwa sababu unapoenda kwenye huduma ya mwenzako unataka kuyaleta yale yaliyokuwa kule, unayaleta huku, haitafaa. Nyumba ya mama mdogo ni ya mama mdogo, na nyumba ya mama mkubwa ni ya mama mkubwa. Wanachokula kule shauri yao, tunachokula sisi huku kwetu shauri yetu.